Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Eti Tuisila hapa Fiston lengo moja. Tuisila Fiston. Sisi tunajua mnapajua vizuri hapa. Na kuna maneno ambayo yanaendelea na sisi tunajua nyinyi ndio mtasawazisha.
Kweli mambo sawa ya.
Mtaweka level scoreboard, mambo yatakuwa sawa kwa sababu mkishatupigia mtu goli mbili au tatu tayari biashara imekwisha, na sisi kwetu tutakuwa tunafarijika kwa sababu sisi anapopigwa kolo sisi tuna enjoy sana, tutakuwa tunafurahia na kazi hiyo nyinyi mnaweza, wewe si unajua
Ya, tunawajua vizuri sana.
namna ya kuwatibu, unajua.
Tunajua sema sasa hivi ni mdomo koma, kazi ongea. Baada ya game bwana subiri.
Ongea.
Wamenifuata DM wamenitukana sana, yani naangalia tu kwa mbali. Lakini mimi naweka ndio baada ya game. Kazi kwanza.
Fistoni, mpira sio uadui, pia ni urafiki.
Sio wadui. Burudani ndugu yangu.
Sisi hapa makolo hawajui mpira, hiyo ndio changamoto ambayo inawasumbua sana, na sisi ili kuonesha hawajui.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Siku ya leo kikosi hiko kimeweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo utakaochezeka siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia mapema tu alasiri saa 9 kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kiliweza kufika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage uliopo mkoani Dar es Salaam. Mara baada ya kikosi hiko kufika, basi kuna jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi. Hii ni mara baada ya mashabiki wa Yanga kujitokeza na kwenda kuwapokea baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Abdulrazak ambaye alishawahi kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kupokelewa very much na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda ambaye alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao aliweza kutengeneza ufalme ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa kundi D wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili katika michezo mitatu ambayo wameweza kucheza, na Simba ndio timu pekee ambayo iliweza kupata alama moja ugenini. Alama hiyo waliweza kuipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGM Gendarmerie ya Nigeria, ambapo Simba waliweza kutoa sare ya bao 1-1, na ndipo Simba walipoweza kujikusanyia alama 4. Alama hizi zinawafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D, ambapo Simba wanakwenda kucheza na Berkane ambaye mpaka sasa amecheza michezo mitatu ana alama 6. Kwa upande mwingine ameweza kushinda michezo miwili ya kwake nyumbani na kufungwa mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba na wao sasa wanasema wenyewe kule katika nchi ya Morocco walikwenda kuvuta pumzi ya baridi, na sasa ni muda wa RS Berkane kuvuta pumzi ya moto katika dimba la Mkapa, kwa mujibu wa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tunakujuza tu kuelekea katika mchezo huu, Simba watakuwa na kazi kubwa sana kuwadhibiti wachezaji wa RS Berkane, kwa sababu ikumbukwe wanakwenda kukutana na kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge, ambaye kocha huyu tayari ameshacheza mechi 5 na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo michezo minne alicheza akiwa na klabu ya soka ya AS Vita nchini Kongo na alifanikiwa tu kushinda mchezo mmoja, na mchezo mitatu yote mbele ya klabu ya soka ya Simba aliweza kufungwa katika klabu bingwa barani Afrika. Na sasa Simba pamoja na kocha huyu Florent Ibenge wanakwenda kukutana katika kombe la shirikisho kwa mara ya pili akiwa na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Mara ya kwanza Simba walipoteza kwa goli 2-0, na sasa ni zamu yao kulipa kisasi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini Simba vile vile wanakwenda kucheza na mchezaji ambaye ana uzoefu sana na dimba la Mkapa. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Abdulrazak na Tuisila Kisinda, ambao wote wanajua mazingira ya Kitanzania, wanazijua zile changamoto ambazo zipo katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa Simba kwenda kuonyesha kwamba wao ni majanti katika hili soka la Kiafrika. Bwana, story kubwa ambayo tumekusogezea mezani ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Na moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi ni kuhusiana na mashabiki wa Yanga kujitokeza kwenda kuwapokea wachezaji wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Hii ni kutokana na ushawishi aliyokuwa nao Tuisila Kisinda ambaye alishawahi kuchezea klabu ya soka ya Yanga pamoja na Fiston Abdulrazak ambaye pia ni mchezaji ambaye alicheza katika Yanga katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo hii imeweza kuwashawishi mashabiki wengi kujitokeza na kwenda kuipokea klabu ya soka ya RS Berkane. Wenyewe Simba wanakuambia kama walivyokwenda kuwapokea basi na wakati wanaondoka basi inabidi wawasindikize mpaka airport, sio tu kwenda kuwapokea alafu mwisho wa siku wakipokea kichapo kutoka kwa mnyama Simba wanaanza kutafutana. Kwa hiyo kama ni mdau wa soka, kwa kitendo ambacho kimefanya baadhi ya mashabiki wa Yanga kwenda kuwapokea RS Berkane, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.